Nini umeshindwa kumleta yule binti hapa kumtoa sadaka kilingeni?
Mkuu ana kinga.
Ni kweli mkuu. Nilichogundua yule binti ana kinga kali sana.
Kinga gani? Kinga gani? Watu tumeona kinga kibao, watu wanaweka vijiti huko na wanazaa. Kinga gani?
Mkuu, wewe hujui tu.
Nione kwanza mieusi kama mkaa. Sasa sikilizeni nyinyi vigagula wawili. Hii kazi mtaifanya. Mtaifanya wenyewe, mtaifanya.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Ah, tembeeni, hebu poteeni huko. Yayu.
Mwanangu, surprise niliyokuandalia ni hii hapa.
Ndio mama.
Huyu mwanamke ndio niliyokuchagulia wa kuoa wewe.
Lakini mama, mbona mapema sana?
Ndio hivyo.
Mama Deriki, mimi sikuelewi. Yaani hapa umenichanganya umbili, indumbura, fiasa, fitukwamba na jimu. Hapa umbili, yaani Mama Deriki
Sawa, mpikanila sana baba. Ndio lazima kamtoli mwana gwako, kumyuga lazima kamyugi tu. Kumleka kamleka ng'ombe.
hapo sasa tunashindwa kuelewana. Nijibu, tunalifanyaje fanyaje hilo jambo?
Na nani mkweli? Na nani mkweli?
Kama nilivyokuambia kwamba kijana wangu anatoka mjini kuja kumuoa mwanangu.
Na
Mama Deriki, mimi nimekusikia vizuri, tena vizuri sana. Mimi nimekubali kijana wako amoe binti yangu. Ila Mama Deriki, ukija kubadilisha unanijua vizuri.
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa sawa.
Sawa. Haya, ngoja niende.
Ulikuja na hilo tu jamani.
Hilo tu.
Hata story upigi.
Hapana.
Hata nifunge makonga.
Hapana.
Haya. Ngoja nimsubiri binti yangu anifunge funge makonga mara hizi nywele zenyewe hizi.
bila kujua kumbe dhamira yao kumkata wangu mchumba, wanataka nipawa kwao.
Yaani hapa kaniwekea mtego hapa. Na nilivyokuwa na hasira na huyo mama. Sijui. Labda tu ajue nini nawaza.
Nimegundua kumbe dhamira.
Ulienda wapi mama?
Nilienda hapo kisimani kuchota maji.
Yaani tangu umeniambia nifumue nywele mpaka saa hizi mwanangu kweli? Sasa tuachane na hilo jambo.
Ndio shangazi.
Utafurahia. Leo kuna ugeni ulikuja hapa, kuna mama alikuja. Huyo mama alivyokuja anasema hivi, wewe mwanangu atakuolewa na kijana wake.
Mama yupi huyo?
Mama mmoja tupo wote kwenye kilinge chetu. Mama mmoja hivi mfupi, mnene mnene hivi.
Au mama Deriki?
Huyo huyo mama Deriki. Huyo Deriki mwenyewe sijui ndio ipo mjini huko. Atakaje kwa kuoa wewe mwanangu?
Sawa shangazi.
Ulivyofurahia chini chini.
Ila kuna jambo moja tu shangazi.
Nini tena?
Kama kuolewa mimi nimekubali. Ila nilikuwa na ombi moja, ningependa tungeenda wote mjini. Siwezi kukuacha hapo wewe peke yako. Na wewe hali yako naona mgonjwa mgonjwa shangazi.
Mimi mwanangu tangia nimekulia hapa kijijini kwetu. Haya nikienda kupambana na magari huko.
Shangazi yangu, mimi siwezi kukuacha, natamani hata tuende wote huko.
Kwa ajili ya furaha yako mwanangu. Kama Mungu kwa atasaidia, atakuwa huyo kijana. Nitaenda na wewe mjini. Ili wewe tu ufurahi mwanangu.
Kweli shangazi?
Umefurahi?
Nimefurahi shangazi yangu.
Haya mwanangu. Basi nenda kanichote kwanza maji ninywe maji afu ndo nisuke nywele.
Sawa shangazi yangu.
Haya. Mimi najua kataka
Abe mume wangu.
Uko wapi?
Niko huku nanika nguo.
Ah, njoo basi. Tuongee mara moja.
Haya, nakuja. Abe mume wangu.
Sasa hivi natoka naelekea shamba kule bondeni kwa mzee Lui. Jezea miogo ile udongo ule miogo. Maana sasa upepo ukipuliza upepo lazima miogo inaanguka chini. Kwa hiyo najezea udongo ili ikae sawa.
Ndio. Sasa mume wangu, jembe lenyewe mbona nibeba bovu?
Bwana mzigo ufike punda afe. Tutafika tu. Sio kuna fresh tu.
Haya. Haya, lakini na mimi mume wangu nilikuwa naomba ruksa niende kule kwa bibi. Maana nimemiss, maana muda mrefu kweli.
Kwa bibi, kwa bibi. Sawa. Nenda. Ila tambua wahi kurudi nyumbani.
Haya, nimekuelewa.
Haya. Sasa.
Haya, kazi njema.
Odi. Mama.
Oh, mwanangu. Hey.
Andi, safi shikamoo.
Marhaba za nyumbani.
Safi za hapa.
Salama za siku.
Salama.
Hey, karibu tupumzike.
Asante.
Karibu mwanangu. Mwanangu, nilikuwa napika pika pale. Sasa jua kali, banda sina. Basi nikaona joto, mimi nikaingia ndani mara moja, ndio wewe unafika unaniita. Mama, yani ninavyokuona mwanangu nafarijika sana.
Kweli mama.
Yani vibaya mno.
Ni kweli mama, maana nimekaa zangu nyumbani, nimelala pale, nimeona mwili umenichoka, nikasema mdongo niende kwa mama nikamsalimie.
Yani nafarijika sana.
Sawa sawa mama. Sasa hamna kazi yoyote labda nikusaidie, maana hapa mwili umelala, nataka niuchangamshe kidogo.
Mwanangu, kufua nimeshafua. Ila labda kuna vyombo tu vimebaki pale. Labda ndio hivyo uende kanisaidia kuosha.
Sawa mama, wewe nikusanyie tu hapa mimi nivioshe. Maana mwili wenyewe saizi umechoka choka, nataka niuchangamshe hapa kidogo ili mambo yaende sawa.
Haina shida mwanangu. Asante mwanangu, sinajua tena wazee saizi tumechoka. Haya, asante. Kusanyie vyombo.
Oh, nimeshindwa. Oh, oh, nani mkweli?
Mwanangu, vyombo ndio hivi hapa nilivyokukabidhi. Naomba nisaidie mwanangu kwa moyo wako aliyokuzaa, amekutunza vyema na amekufundisha maadili mema.
Sawa mama, wewe hata usijali, nitaviosha nikimaliza nitakuletea huko huko ndani. Wewe ondoa hofu tu. Kapumzike tu ndani.
Asante mwanangu.
Wewe kapumzike tu mama.
Na nani mkweli? Na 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 nani mkweli? Na na oh, oh.
Ehe, afadhali nimekutana na wewe. Maana umguu unaouona huu ulikuwa unakuja kwako. Mimi. Yaani sijui hivi ni wewe kweli au sio wewe? Yaani Lazia, wewe ni kutembea na bwanangu Lazia. Ni kutembea na bwanangu kweli? Sasa Lazia, sikiliza nikwambie, naomba ukae mbali na bwanangu. Na kuonya Lazia, kaa mbali na bwanangu.
Unajua watu wengi sana hapa kijijini wanajua pombe ni kitu kibaya sana, lakini mimi kibarua sugu nimeamua kuichagua pombe kuwa ndo maisha yangu. Pombe ndo mke wangu, pombe ndo kila kitu kwangu, pombe ndo inanifanya ni enjoy kwenye hii dunia, ndo maisha yangu. Oh, Shemela, shem kama shem. Subiri, subiri Shemela, mimi Shemela Shem, Shemela,
Ndo mimi.
tia uzito Shemela. Oh, umetulia, uko safi Shemela. Unajua wewe ni mwanamke wa pekee sana kwenye hiki kijiji, una mbambamba. Najua unajua mambo yote anayofanya mume wako, lakini huna neno, umetulia. Endelea kuwa na moyo huo huo Shemela, najua Mungu atakulipa. Kiufupi umepoa Shemela, Mungu atakulipa Shemela. Na nataka nikukumbushe kwenye hii dunia, huwa anasema mchumia juani ulia kivulini. Unaweza kwenda Shemela.
Haya, asante. Safari njema.
Sawa shemeji yangu,
Haya, poa.
bonge la demu.
Mume wangu,
Nape mke wangu.
kuna jambo nilikuwa nataka kuongea mimi na wewe.
Sawa, ndo muda wako. Niambie.
Mume wangu, unajisikiaje sifa ambazo zipo huko mtaa?
Sifa gani sasa?
Wewe ni kutembea na mke wa mtu kweli?
Wewe taifa mpata wapi?
Mimi ni mwanamke. Taarifa zozote zako naweza nikazisikia. Kumbuka yaani vitu ambavyo mnavifanya watu wanawaona. Yaani mume wangu naona hata aibu kutembea mtaani.
Kwa hiyo sasa mna bora sikie mtaani kuliko hapa nyumbani, si ndio hivyo?
Nimesikia ndio.
Au hujaona
Sawa, sijaona lakini nimesikia.
kwamba kwa tembea na mke wa mtu, si ndio hivyo? Sikia nikwambie. Tunaweza shida kujua majukumu yako hapa nyumbani. Wewe ni mke hapa nyumbani. Tumeelewana? Ya huko yaache huko huko. Usite hapa nyumbani. Nisha kujua sasa kutoka kwenda kuanza kwa mtaani, uzishaziwa hata kwa masaa kutoka hapa. Habari zako hizo tuje kugombana.
Kumbuka maneno ambayo alituambia dokta. Mume wangu wewe unajitafutia nini?
Mke wangu mimi nalitambua hilo.
Lakini yani mimi sipo kama nazungumzia watu.
Kwa hiyo inamaanisha wewe hauna mahusiano naye?
Sasa mke wangu nimekuelewa. Alichoongea dokta nimekielewa pia nakizingatia. Ila unachosikiliza wewe mitaani kwa mimi sifanyi hivyo. Hapa naishi nyumbani, naishi na mimi. Sawa? Kwa hiyo utasikiliza ninachoongea mimi. Sio cha mitaani. Ya mitaani yaache, sikia nichoambia mimi kitu gani. Tumeelewana? Fanya mpango bwana upige mimi nje noma saizi hapo. Anachoongea na chama.
Hey, mume wangu. Karibu mume wangu. Vipi, umetoka salama kabisa?
Inawezaje kuwa salama aliyakuwa kitu ambacho unakifanya hakistahili kabisa katika ulimwengu?
Nimefanyaje tena mume wangu?
Unajifanya hujui kitu au kitu gani ambacho wewe usichokielewa? Mke wangu, kilichokufanya ukatembea na maguru ni nini? Yaani unatoka na maguru, yani hata uwazi, yani unafanya tu vitu yani ambavyo unavijua mwenyewe.
Hamna mume wangu. Na isitoshe hamna ukweli kama huo unaoniambia mume wangu.
Au sikuridhishi labda?
Sasa mbona umefika mbali?
Mnatembea mnashikana, mna enjoy kabisa yani hata muwazi. Kitu gani ambacho sikupi mke wangu? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nakupenda, ndio maana nakwambia hiki, nakuonya. Naondoka. Ikijirudia, nitachukua masikio yako nitayakatakata, nitatoa hicho kichwa natia mfukoni. Ikiwezekana nakaanga hata supu na niangalie.
Sasa ndapi mume wangu? Mume wangu.
Hapana, acha nimwachie Mungu Maulana, bila kujua kumbe dhamira yao kumkata wangu mchumba, wanataka nipawa kwao. Nimegundua kumbe dhamira yao kumkata wangu mwenza, wanataka nipawa kwao. Na nani mkweli?
Mwanangu Deriki. Wow, mwanangu Deriki.
Wow mama.
Wow, mwanangu.
Wow mama.
Wow. Ah, jamani karibuni sana jamani.
Ah, mama huyo.
Karibuni. Karibuni sana.
Na nani mkweli? Na nimeshiba, oh, nimeshiba, oh,
Ndina. We Ndina wewe. Ndina. Ndina.
Habari shangazi.
Njoo mara moja.
nani mkweli?
Ah, njoo mara moja.
Na.
Bado inaivaga tu.
Ndio nilikuwa naitoa.
Sasa sikia nakwambia. Nilivyokuwa nazunguka huko, nimesikia yule mwenza wako yule Deriki amerudi. Yupo hapa hapa kijijini kwetu.
We shangazi, usiniambie.
Sasa nimeanza mimi nikudanganya wewe? Nikudanganya mimi nipate nini?
Yaani umenifurahisha.
Sasa unafaa mtu mwenyewe hujamuona mwanangu kweli?
Yaani hapa nilipo huu mguu. Tunataka niende hivyo nikamuone.
Uende wapi?
Huko huko.
Umeitwa.
Naenda huko huko kumuona.
Ukamwona wapi tena?
Huko huko naenda kumuona.
Wewe? Wandina wewe? Wenzao zamani tukisikia kuolewa tulikuwa tunalia we. Wenyewe wanakimbilia tu kuolewa. Kiona humo humo.
Mama.
Hey, mwanangu huyo. Hey, mwanangu, marhaba mwanangu. Mwanangu. Basi wewe.
Mimi niko safi tu mama.
Hey, mwanangu. Mwanangu Deriki. Mwanangu Deriki.
Na mama.
Njoo mwanangu, kuna surprise nimekuandalia mwanangu. Hey, mwanangu.
Ndio mama.
Hey, karibu mwanangu.
Asante.
Hey.
Habari yako dada?
Safi kwema.
Wema.
Mwanangu, surprise niliyokuandalia ni hii hapa.
Ndio mama.
Huyu mwanamke ndio niliyokuchagulia wa kuoa wewe.
Lakini mama, mbona mapema sana?
Ndio hivyo.
Hilo mama, mimi sikubaliani nalo kwa sababu isitoshe nimekuja na mgeni. Japo sijakutambulisha kuwa ni nani kwangu. Yule ni mchumba wangu. Nimemleta nikutambulishe ili tukamtolee mahali kwa wazazi wake.
Sawa, huyo mwanamke wa kwako unayemjua wewe, mimi simjui, namjua huyu. Mwanamke wa kijijini na mwenye malezi mema katika kijijini. Sawa? Huyo wanawake zako wa mjini hao, mara vae kichupi, mara vae, mimi siwajui hao.
Mama, haiwezekani.
Utaweza tu, mimi ndio mzazi wako niliyokuzaa.
Mimi sikubaliana nalo hilo swala.
Sawa? Haya mwanangu, usihofu mwanangu, mimi ndio mlezi wake. Sawa? Hakuna kitu kitakachoshindikana kwangu. Kama nilimzaa nitashindwaje? Sawa? Hakuna kitu kinachoshindikana kwangu. Kwa hiyo tulia, tutakuja kuoa tu. Sawa?
Sawa mama, wacha mimi niende.
Mwanangu, yani usihofu kabisa.
Nimegundua kumbe dhamira yao kumkataa wangu mwenza, wanataka nipawa kwao. Na nani mkweli? Na nani mkweli? Na penzi wangu nishakosana naye, nikimwona wako siwezani naye, nikicheki wazazi yasapatai, nimeshiba, oh, nimeshiba, oh.
Wewe vipi? Wandina wewe? Si uniambie sasa?
Yaani shangazi, huwezi kuamini shangazi. Yaani kule nikoenda kule kumbe mwanaume kashaoa Deriki.
Hey. Walipongafa kitu cha makao hiki. Eh?
Nimemwona na mwanamke shangazi.
Nilijua tu mimi mama Deriki hawezi kutekeleza makubaliano yetu.
Kwa kuniambia wewe umemkuta na mwanamke mwingine?
Nimemuona shangazi.
Uja kama nyama one. Unaja kama nyama. Laundi ugomvi ni wa mimi na yeye. Namuita Ikinyeki. Mwaka robo. Bila kumsahau Mwakatobe namuweka humu ndani. Ugomvi ni wa mimi na yeye tu. Mama Deriki anijui mimi. Anijui huyu. Lolo wite wangu une ni umwene. Wewe Ndina. Chukua hii ndoo peleka ndani. Umesikia? Usiingilie ugomvi na mimi na yeye. Lori hey. Ikilo kia tukulamba subiri naenda. Ugomvi wa mimi na yeye. Kumbirika. Peleka ndoo ndani. Yaani hapa huyu mama huyu. Hey, subiri kwanza. Umeelewa? Peleka ndoo ndani huko na wewe. Subiri kwanza. Yaani huyu mama mimi huyu. Yaani nakwambia mimi hapa ugomvi wa mimi. Yaani kumchezea binti yangu. Hapa ni kwa nyumbani kwako hapa.
Sawa. Na mimi mguu nauona ndio nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Sikiza. Nisikilize kwanza, nisikilize kwa sababu hapa akili ishachanganyikana hapa. Haiwezekani mwanangu atoke nyumbani anacheka kwa furaha, cha ajabu anarudi nyumbani kwangu ana Mama Deriki, Mama Deriki. Mama Deriki. Hey.
Sawa, nimekuelewa. Mimi mwanangu lazima muoe mwanao. Yule mwanamke alikuwa na mimi simjui. Amekuja naye mimi mwenyewe sielewi chochote.
Mama Deriki mimi sikuelewi. Yaani hapa umenichanganya umbili indumbula fiasa vitu kwamba na jemu. Hapa umbili yani Mama Deriki
Sawa, mpikanila sana baba. Yule lazima kamtoli mwana gwako. Kumyuga lazima kamyugi tu. Kumleka kamleka kundi.
hapo sasa tunashindwa kuelewana. Nijibu tunalifanyaje fanyaje hilo jambo?
Nimekwambia aminia kwamba mwanangu lazima amchukue mwanao. Yule mimi simjui. Kwa wewe na mimi tunajua jinsi ilivyo.
Sikia nikwambie Mama Deriki, kumbuka hapo ulipo una deni kubwa sana.
Yule nimemzaa mwenyewe mamangu. Kwenye tumbo langu. Kwa hiyo hauwezi kubisha kauli yangu.
Mama Deriki, nakupa siku hizi 3. Mwanangu atalia leo. Kesho, kesho kutwa nataka majibu yaliyokuwa sahihi. La sivyo utanichukia.
Nikimwona wako siwezani naye, nikicheki wazazi
Sawa.
Ah, nenda.
asakatai, nimeshiba, oh,
Kisikia huyu kachokoza moto ni hapa. Hii ngoma naicheza mimi mwenyewe. Huyu tutajuana.
nimeshiba. Na nani mkweli,
Afadhali nimekuona. Hivi kitu ambacho anakifanya mume wako nakiona kipo sahihi kweli?
Hata salamu.
Haina haja ya salamu. Kwa sababu nilikotoka huko nimevurugwa. Mume wako anatembea na mke wangu. Sasa nakupa hizi taarifa umfikishie. Mwambie aachane na mke wangu. Kama akiendelea basi nitamfanya kitu kibaya. Na utanifanya mimi kwenye hiki kijiji nionekane mbaya. Kamuonye.
nani mkweli, nani mkweli?
Kibarua sugu. Kibarua sugu. Ah.
Ah, bwana Derek.
Wewe ndugu yangu, umeamka?
Subiri kwanza, subiri kwanza Derek, subiri.
Wewe unaamkaje na pombe asubuhi ndugu yangu?
Subiri kwanza, subiri. Nilikwambia subiri hapo hapo. Sawa? Subiri kwanza. Mbona una haraka?
Mimi nakusubiria kibarua sugu.
Miaka mingapi hatujaonana ndugu yangu?
Miaka mingi.
Sasa una haraka.
Njoo mimi nakusubiri.
Subiri kwanza, subiri. Subiri pashe koo kidogo. Afadhali nikuone Derek. Muda ndugu yangu hatujaonana.
Wewe kibarua sugu. Mbona pombe ni ya muhimu sana asubuhi yote?
Derek, unaanza kumzungumzia mke wangu.
Kwa nini usifanye masuala mengine afu pombe baadaye?
Subiri kwanza, nimekwambia subiri kwanza Derek. Shida nini? Shida nini Derek? Una shida gani wewe? Mbona kama una haraka? Unaharakia nini?
Mimi sina haraka, ndio maana nimekusubiria.
Shida nini? Tulia ndugu yangu. Derek, wewe ni ndugu yangu, muda mwingi hatujaonana.
Nalijua hilo.
Nadhani ili unatambua fika. Sasa hivi unaonekana una haraka haraka, una harakia nini?
Afu rafiki yangu unapotea. Wewe asubuhi asubuhi unaamka na pombe. Umeshindwa kufanya masuala ya msingi. Pombe baadaye. Mbona unapotea sana?
Umeanza kunifuatilia sasa. Umeanza kunifuatilia tena ndugu yangu, si ndio?
Kwa taratibu basi.
Derek, ukimwona mtu anayepotea unamjua. Hebu angalia Yesu, Yesu hakupotea. Yesu hakupotea. Derek, sasa subiri nikwambie kitu. Siku zote walevi waseme uongo. Unajua kama mama yako kijijini kote watu wamemchoka. Mama yako mchawi, yaani kiufupi kigagula.
Mchawi? Mamangu mchawi toka lini?
Derek, usichokijua, ukimwona kipofu amewasha tochi, usizani kwamba anaona, isipokuwa anawaashia wanayomuona wasimkanyage. Zingatia sana maneno yangu Derek, mama yako mchawi.
Wewe achana na mimi, mamangu mchawi wapi?
Ndio nimeshamaliza hivyo, utakuja kujua baadaye.
Vipi mke wangu?
Amna, ndoto tu.
Mbona hema kesi?
Ndoto tu.
Najua ni umeota ndoto mbaya. Hebu tulale basi. Tulale, hizo ni ndoto.
Piga gula. Nimewaita kutokana na vyeo vyenu hapa.
Ndio.
Mbona sasa mnaniangusha katika kazi ya uchawi?
Hapana.
Wewe, kwa nini umeshindwa kumleta yule binti hapa kumtoa sadaka kilingeni?
Mkuu ana kinga.
Ni kweli mkuu. Nilichogundua yule binti ana kinga kali sana.
Kinga gani? Kinga gani? Watu tumeona kinga kibao, watu wanaweka vijiti huko na wanazaa. Kinga gani?
Mkuu, wewe hujui tu.
Mione kwanza mieusi kama mkaa. Sasa sikilizeni nyinyi vigagula wawili. Hii kazi mtaifanya. Mtaifanya wenyewe, mtaifanya.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Cheki meusi wabaya kama mkaa. Ah, tembeeni, hebu poteeni huko. Yayu. Eti nge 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 nge. Na mimi naenda kulala.
Mume wangu,
Mwambie mke wangu.
kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo. Jambo gani tena hilo mke wangu?
Kuna jambo fulani hivi nataka nikwambie, ila sijui kama utaniamini.
Au nisogee. Au nisogee hapa.
Hata ukisogea sawa.
Haya, niambie mke wangu.
Utaniamini kweli?
Sasa mke wangu nisikuamini tena? Nitamwamini nani zaidi yako?
Kulingana na jinsi ujumbe wenyewe nitakavyokufikishia, unaweza kukosa kuamini.
Wewe niambie tu.
Okay. Bwana, kuna watu wawili. Hawa watu bwana ni wachawi.
Watu wawili.
Wawili. Wapo watatu, ila huyu mwingine huyu hata nikikwambia pia hutoamini. Ila hawa wawili ndio nataka nikutajie. Na lengo lao si zuri kwako.
Sasa kwani wana lengo gani na mimi labda watu wawili wewe unaosemea?
Mimi siwezi jua, lakini siku zote mchawi hanaga lengo zuri kwa mtu.
Haya. Na wewe watatu?
Hao wawili tu wenyewe bado hujawajua, unamtaka huyu watatu. Kwani huyu watatu huyu ana nini mpaka umtake watatu? Wawili tu sijakutajia, hao wawili unamtaka huyu watatu.
Basi nitajie wawili kwanza niwajue ambao wananitafuta mimi.
Achana naye.
Mke wangu, unanichanganya unavyoniambia kwamba tuachane naye. Eh? Hebu naomba niambie basi.
Unajua toka tulipotoka mjini tulipofika hapa, kuna baadhi ya mambo yanayoendelea ya tofauti.
Tofauti?
Yes.
Mambo gani yanaenda tofauti? Mbona kama sikuelewi?
Hivyo unajua jana wakati tumelala kuna njozi nilikuwa naota. Kuna baadhi ya mambo niliyaona kwa macho ya kawaida.
Ni mambo gani uliyoyaona?
Yule mwanamke ambaye mama amekutafutia kwa ajili ya kwamba uje muoe,
Na shangazi yake. Hao sio watu wazuri kwetu.
Sio watu wazuri kivipi labda?
Kuna baadhi ya ubaya tu ambao wanataka kufanya juu yetu.
Hapo kidogo unanichanganya. Yaani kwamba sio watu wazuri kwetu. Ni kitu gani wanachokitaka kwetu labda?
Mimi sijajua. Ila atambua mume wangu wakati tumeingia kulala, mlango wetu tuliufunga. Sasa waliingieje ndani kwetu? Na ni usiku. Na isitoshe niliona watu watatu.
Watu watatu.
Yes.
Na huyo watatu ni nani?
Sio muhimu sana. Tunaweza tukaachana naye tu. Na ndio maana sijataka kumtaja.
Mke wangu. Ni vyema tu ukamtaja. Kwa sababu na yeye huyo watatu pia ni miongoni mwa watu wabaya. Naomba basi niambie huyo watatu ni nani? Niambie basi mke wangu.
Ila naomba kwanza unisamehe.
Bila samahani. Wewe ongea tu.
Kabla sijaliongea ili niombe radhi kwanza. Kwa sababu unaweza nikaongea afu ukanifikiria tofauti.
Hapana mke wangu. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa hiyo usijali.
Huyu mtu wa tatu ni mama.
Mama?
Yeah.
Mamangu huyu mzazi?
Ndio.
Hivi unalizungumza wewe linatoka akilini mwako au mbona sikuelewi?
Sijakurupuka ila tambua hivyo.
Mama kaniambia wewe ni mchawi. Wewe nawe pia unaniambia mamangu mchawi. Nimwamini nani sasa? Eh? Nimwamini nani? Ushanivuruga akili yangu hapo, unanichanganya tu ubongo wangu.
Nimekutana na mke wako.
Kumekucha.
Mke wako kaongea maneno magumu sana mpaka amenitisha.
Kuhusu mimi.
Amedai kwamba niwe mbali na wewe.
Kwa hiyo umepigaje?
Maamuzi yangu mimi niko sambamba naye juu ya hilo.
Sawa. Sasa sikia nikwambie. Kuhusu swala la mimi na mke wangu nyumbani, ndio niachie mimi. Sawa? La mimi na wewe tutajua jinsi gani ya kulisolve. Hilo niachie.
Mara ngapi umesema kwamba nikuachie matatizo yako na mke wako?
Usiangae mara ngapi. Ile ni nyumba yangu mimi.
Asa mbona utekelezi kama yeye ni nyumba yako hiyo?
Wewe nimekwambia swala la mimi na mke wangu niachie mimi. Sawa? Ndio jinsi gani ya kulitengeneza mimi nyumbani huko. Tumeelewana?
Kumbuka yule ni mkeo na ana thamani kama mkeo.
Sasa sikia nikwambie, nakuhakikishia kitu kimoja kwamba kwa hivi haitatokea jambo lolote kuhusu wewe kufanywa na mke wangu wala mtu mwingine yeyote. Tumeelewana? Kwa hiyo swala la mke wangu wewe liache kama lilivyo na usiwe na hofu ya aina yoyote. Sawa?
Naomba muda kuweza kufikiria
Muda gani sasa? Muda wa nini?
juu ya mahusiano yetu. Kama nitaweza kuwa na wewe au kutokuwa na wewe. Majibu sahihi nitakalolipata nitakwambia.
Yaani hapa hakuna kufikiria wala cha nini.
Niamini macho kwa mboni zangu,
Tumeelewana? Mwendo ule ule tu.
pana au nimwamini huyu mweza wangu?
Wewe utakuwa na mimi tu. Tumeelewana?
Tuseme nisimwamini mama yangu, hapana, acha nimwachie Mungu Maulana, bila kujua kumbe dhamira yao kumkataa wangu mchumba, wanataka nipa wa kwao.
Kwa ndio unaondoka? Kwa muungana na mke wangu, si ndio hivyo? Neno moja eh?
Nimegundua kumbe dhamira yao kumkataa wangu mwenza, wanataka nipa wa kwao.
Nimekwambia ondoka. Nakusamehe vipi mtihani umeshaharibu na nakusamehe vipi? Nimekwambia ondoka, sitaki kukuona. Nimekwambia ondoka. Sitaki kuendelea kuiona sura yako hapo.
Mume wangu mimi naenda wapi?
Najua umenipa hili gonjwa. Basi naamini hata hiyo mimba sio ya kwangu. Mpelekee huyo huyo mjinga mwenzio.
Mume wangu.
Nenda kwa huyo huyo mjinga mwenzio, nenda kwa Maguru, mimi sitaki kukuona hapa wewe.
Samehe mimi lakini. Naenda wapi mimi? Mume wangu naenda wapi?
Nenda kwa huyo huyo mjinga mwenzio. Sitaki kukuona na nisiendelee kukuona. Basi nikiendelea kukuona hapa, nitakufanya kitu kibaya.
Mume wangu.
Utanifanya mimi nikafie pabaya.
Mimba yako, mume wangu unamsingizia Maguru, sio mimba yangu. Usifanye hivyo mume wangu. Mume wangu.
Wewe.
Bwana Albabu, vipi ndugu yetu?
Ah, safi bwana. Karibuni sana.
Asante.
Kabisa.
Mbona ng'ombe sioni leo, ziko wapi?
Vijana bwana wamechukua hapa asubuhi asubuhi kama kawaida yao. Wameenda nao mashambani huko. Wengine wameenda malishoni huko. Ndio muda huu. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana ndugu yangu, naona sasa umekuwa. Yaani umekuwa kwa ukubwa. Naona mazingira yako umeyapanua. Yaani umepanua kwa ukubwa.
Du.
Mbona du? Yaani umepanua maeneo. Sio kaza tofautisha.
Ukishakuwa na eneo kubwa kama hili ndugu yangu, kwa nini usilifanyie kazi? Fresh ndugu yangu. Hata wewe kwako mbona maeneo makubwa bwana Kitola? Unapanua tu kule, imani inakuwa kubwa. Uwe na makazi mazuri ndugu yangu.
Ina shida kupanua. Muda ukifika itabidi nipanue.
Kabisa kabisa. Jitahidi wewe hivyo bwana.
Nitajitahidi, yani lazima nipanue.
Alafu nimekumbuka. Kuna yule binti anaitwa Lazia. Mnamjua Lazia? Lazia, mnamjua Lazia?
Lazia mke wa mipawa yule.
Yule yule.
Vidredi.
Sasa yule binti amenasa, ana wadudu.
Hawa watoto wa 2000 hawa ndio wanasambaza sana haya mambo. Kwa sababu kuna mshikaji mimi kaniambia yule demu ana masizoni, usimkubalie. Mimi nikamkataa.
No.
Labda nikwambie ukisikia season ujue ukimwi ana muendelezo. Wadudu na wadudu sasa hivi limekufa. Watoto 2000 wana tabu hawa. Sio wazuri, usiwakubalie hawa, unakufa vibaya. Oh, undikuwe makini. Sawa, usiingie pekupeku. Lazima ngoma huo. Alafu unaenda. Mimi mwenyewe yani ingekuwa bila kusikia. Ah, Eliza ningepita naye. Ningepita naye ndugu yangu.
Mimi ushauri wangu tunapaswa kuangalia sana. Na huu ndio muda sahihi wa kufunga zipu.
Zip tena.
Zisikae wazi muda wote.
Bwana Jego, hilo haliwezekani. Unajua haliwezekani kwa vipi? Mimi nafikiria tuwatumie washauri wa afya.
Madokta.
Wale jamaa wakija hapa watatoa masuala ya afya, watashauri kila mtu. Mambo yatakuwa mazuri tu.
Wale sasa wakija hapa kijijini hapa, sawa eh? Si wanafanya semina zao zile ndogo ndogo, wanatafuta watu wenye masizoni. Sawa eh? Kwa kisha watu wenye sizoni zao kisha tafuta kishapata, wanadili nao hao. Sisi wengine ambao hatuna.
Okay. Ila kiukweli kijiji kinateketea. Basi sawa bwana, sisi tulikuja tukutembelee, tuangalie, tupige story mbili tatu.
Kabisa kabisa.
Sio tukuache bwana.
Nashukuru ndugu zangu, karibuni sana.
Asante sana.
Sio mnapotea.
Alafu baba, una kindama hata kimoja kidogo dogo.
Ndama toki wapi ndugu yangu bwana?
Usimpe. Yaani huyo ndama unayempa huyu ndo mahali ya kwenda kuchukulia mtoto wa 2000.
Baba ndo
Ndio lengo lake wewe, nini unampa ndama?
Bwana baadaye sasa.
Haya.
Karibuni sana ndugu zangu.
Haina shida kaka.
Haya bwana.
Haya.
Derek mwanangu,
Naam.
kuna kitu nataka kukwambia.
Nakusikiliza mama, wewe niambie.
Unajua mke wako leo ni mchawi, anataka kukuua wewe.
Mke wangu mchawi.
Ndiyo.
Mama unanichanganya kidogo unaposema mke wangu mchawi. Mke wangu mimi nimekaa naye kwa muda mrefu namjua vizuri. Afu leo unaniambia mke wangu mchawi. Mama bwana wewe unaongea kitu gani? Mimi sikuelewi.
Nimemuona kwa macho yangu.
Mama, mke wangu mimi sio mchawi. Yule mwanamke uliyosema ni muoe mimi yule Ndina na shangazi yake, wale ni wachawi. Na wanaogopeka katika kijiji hiki hapa.
Wewe umeonaje?
Sio nimewaona. Watu wanawazungumzia kijiji kizima hiki.
Sawa. Je, ukiambiwa mimi mamako mchawi utaamini uamini?
Siwezi nikaamini.
Sasa wale unaamini vipi kwa maneno ya watu?
Wale wanazungumziwa kila kona, ina maana ni magwiji wale walioshindikana. Watu wanaogopeka kabisa, mtu unamuona kabisa ni mchawi, wachawi wale.
Hapana, wale si wachawi. Ile ni mke wako ndio anayetaka kukuua wewe.
Mama, mke wangu mimi sio mchawi, nakuhakikishia.
Shauri yako mwenyewe, kama uniamini mimi mamako sawa. Haya bwana.
Pombe ndo mke wangu. Yeah. Nampenda sana pombe. Gambe. Watu oh, kibarua sugu anachelewa kurudi. Sasa hivi eti kuna pididi. Pididi ani pididi mimi? Hizi wana akili kweli? Pombe ndo maisha yangu mimi. Nimejichagulia mwenyewe muda wote. Ni kama besnaso tu mpaka ndakufa. Mapenzi ya nini yataniumiza kichwa? Wacha nijikamulie my dear. Wacha nimwagilie moyo. Njoo hapa my wife, wewe ndo lazizi wa moyo wangu. Hapa ndo nyumbani kwangu na hiki ndo kitanda changu. Huyu ndo my wife, lazizi wa moyo wangu. Hatuachani mpaka kufa, forever, wazungu wanasema. Mimi na yeye naipenda sana pombe gambe.
Nilikuwa na maongezi na wewe kama hutojali. Haya, nakusikiliza. Mume wangu kanifukuza. Na amenifukuza kutokana na swala zima la mimi kuishi na mume wako. Ningekuomba samahani Jessica. Haya yote mimi sikujua kama atakuja kutokea huko. Naomba nisaidie Jessica.
Kumbuka Lazia, mimi nilikwambia. Au sikukwambia?
Nakumbuka uliniambia kwamba niachane na mume wako Jessica. Lakini nilikuwa katika harakati hizo, lakini ndo mpaka sasa hivi nimefikia hatua hii Jessica, kufukuzwa nyumbani kwangu. Shida kubwa ni mmeo.
Mume wangu fani.
Na hapa nilipo Jessica, mimi ni mjamzito. Na mimba ni ya mume wako. Na kikubwa mimi silii kwa ajili ya hii mimba Jessica, hapana. Kikubwa mimi nalia kwa haya maambukizi nilokuwa nayo Jessica. Mimi nimeathirika Jessica. Na isitoshe maambukizi yote nimepata kwa mume wako. Na huko nyumbani mimi nishatimuliwa, sijui naenda wapi na naingilia wapi. Jessica, naomba nisaidie.
Sikiliza Lazia, mimi cha kusaidia sina. Wahenga walisema mwisho wa ubaya ni aibu. Aibu yenyewe ndio hii. Safari njema.
Sawa. Nashukuru hata kwa kunisikiliza.
Hapana, acha nimwachie Mungu Maulana, bila kujua kumbe dhamira yao. Na nani mkweli?
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Mbona kikao cha leo kimepoa sana? Nilitegemea kuona vikorodani vya mtoto hapa.
Mkuu, kazi ambayo ulitutuma ile imetupotezea muda. Ndio maana leo tuletena zawadi mkuu wangu.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Yaani nilijua tu kibonge mahele. Mtu mweusi kama njia ya kuzimu. Yaani kazi ndogo tu umeshindwa kuifanya.
Mkuu, tulivyoenda kule huyu mama anasaidiana na yule binti yake yule. Umeona, ndio maana tumefanya nini? Tumeshindwa.
Unaleta kigugumizi mbele yangu, sikia. Nikikutuma kazi kwa mara nyingine ukishindwa, utaleta titi la kushoto tutakaranga hapa tule.
Nisamee mkuu, nitatekeleza. Nisamee mkuu.
Na wewe mama mweusi sura mbaya kama mbwa, unashindaje kazi ndogo? Yani kazi ndogo kabisa.
Sawa mkuu, yule mtu ana kinga kubwa.
Kinga? Watu tumeona kinga kibao, watu hawazai. Ikawa kinga gani unaisemea wewe? Nyam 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 nyam. Nyam. Sasa tunakupa fursa ya mwisho. Wewe kazi hii ndio ilikuwa nyepesi sana kwako wewe. Umeshindwa kutekeleza. Sasa udugu wangu, hii ni fursa ya mwisho. Ukijichanganya tu tunakula supu asubuhi mapema.
Sawa mkuu.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Mume wangu, leo nataka nikupe ulinzi.
Nipe ulinzi.
Yes.
Ulinzi gani huo?
Sasa ndio uwe mpole ili ujue kile ninachoongea siku zote, nataka ujionee kwa macho. So Soma hapo Biblia hii maneno haya. Alafu pia mume wangu anatakiwa uwe unamuomba Mungu kabla hujalala. Unasali kwanza kwa Mungu ili akulinde, akuepushie mabaya.
Sasa mke wangu mimi nakusali wapi na wapi?
Sio kusali wapi na wapi, kikubwa imani tu. Mungu ukimwomba hata maneno mawili tu anakulinda, anakuepushia hata wachawi, majini wanaokuja kwa mabaya usiku.
Kwa sasa nisome wapi? Maana una maandishi mengi.
Soma kwanza mstari mmoja tu unatosha. Ukisoma huo hapo unakutosha sana kwa ulinzi.
Sawa, sawa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Basi hiki kitabu nitakiwa uwe nacho, usikiache. Ndio kitakuwa ulinzi wako. Pia nitakiwa tumuombe Mungu kwa pamoja, afu ndo tulale.
Sawa.
Fumba macho yako. Ee Mungu uliye mbinguni, utulinde usiku huu, utuepushie balaa zote, tuzingire mfalme, tuepushie majini, wachawi, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tulale.
Sawa.
Hapo. Naam. Kitu nilichokuwa nakwambia kwa mamako sio mtu mzuri, nadhani umejionea mwenyewe.
Mama. Simama huyu mamangu. Na maana mamangu wewe ni mchawi. Mama ndo akunifanyia hivi. Na maana mke wangu ulichokuwa unazungumza ni cha ukweli.
Si ulikuwa uniamini?
Na maana mamangu ni mchawi. Kumbe ni mshirikina. Siamini kabisa yani. Mke wangu, naomba nisamehe sana. Nilihisi unanidanganya.
Mimi nilishakusamehe kwa sababu nilijua hujui chochote.
Kumbe dhamira yao kumkataa wangu mchumba, wanataka nipawa kwao. Nimegundua kumbe dhamira yao kumkataa wangu mwenza, wanataka nipawa kwao. Na nani mkweli? Na nani mkweli? Na Wangu mishakosana naye, nikimwona wako siwezani naye, nikicheki wazazi asakatai, nimeshindwa, nimeshindwa. Nani mkweli? Nani mkweli? Nani mkweli?